Nganya wewe.
Yako enda na mwanamke
Hapana vita.
Hapana vita, hapana
wako.
Calm down, calm down.
vita.
Tulia, tulia, cheza chini.
Tulia.
Cheza chini.
Tuliza, tuliza wao chief.
Sawa. Chief, tulikuwa tumekuja hapa. Nataka kugonga, acha nikuulize.
I can even box you.
Unataka kugonga mwanamke?
Hapana, hapana.
Unataka kugonga mwanamke na
Usijaribu.
Aende, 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 aende.
Kuna sheria chief.
Yes.
Kuna sheria, kuna sheria.
Hata mkiuliza by the check. Wacha niulize guys. Mtu akicheat alafu anataka kugonga mwingine ni kitu poa kweli?
Chifu wa nani?
Ah, hiyo si hiyo si nzuri.
Hiyo si mzuri. Mbona unataka kumgonga sasa?
Hata kama ni chief.
Hiyo nimeambia, hiyo sio maneno yangu mimi.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Hiyo sio maneno yangu mimi.
Alikuja juzi kukutafuta kwa nyumba.
We, kwani wewe ulikuwa una shoot video?
Check.
Wewe ulikuwa una shoot, si upeane basi waone. Si upeane waone.
Ndio nilimuona.
Hii vitu nimekuambia ni secretary wangu alikuwa anaandika hii vitu.
Secretary, unanga secretary?
Secretary yako kwa ofisi ya chief, wewe acha hujai kuja kwa ofisi yangu na wewe ni bibi yangu.
Hakuna. Please.
Kwenda. Mimi nimekuja kuosha gari, mnanitafuta mpaka penye nimekuja kuosha gari.
Vita kwa boma chief, hapana.
Hello, what's up family, welcome again to Levyne TV. So guys, leo tuko kawaida hapa hivi kama kusanitize tu kama kawaida. So the thing is tumekuja hapa, niko na dem fulani hapa, alikuwa ameniambia kwamba alikuwa anataka afanyiwe kitu fulani na mpenzi wake. Mpenzi wake ni sub chief. So akaniambia kwamba alikuwa hizi maeri alikuwa ameleta gari kuoshwa, so tukaamua acha tukuje hivyo tu tumsanitize. So guys, mimi niko stressed up like nashindwa what's going to happen juu sub chief kusanitize sub chief najua italeta shida. Una mshuko anaweza kuwa na kucheat.
Eh.
Eh?
Eh.
Eh. Sawa, wacha tufike huko. Ale Kito. Fastisha. So guys, make sure umesubscribe. Ndio yule amesimama huko. Eh? Ndio yule amesimama huko?
Eh, yeah.
Okay, sawa. We? Naogopa. Uogopi?
Hakuna, hakuna kuogopa.
Eh? We? Mimi naogopa kidogo. Nikaa nangojea gari yake inaosha huko. We? Hey, hey. Hey, hey, akita umana. Eh? Na nini napiga kelele but acha tu ni approach. Hey, mambo?
Poa sana.
Eh, uko poa?
Yes. Eh.
Nimekuja na demu wako hapa hivi, bibi yako.
Ala? Mama Salome. Habari yako?
So nimekuja na yeye hapa.
Ehe.
Kuna kitu tulikuwa tunataka kufanya kidogo, so sijui kama utatupatia time kidogo.
Okay.
Sijui tunaweza songa hapa place hakuna kelele. Yeah. Diana kuja, mbona unaogopa? Si mbwana yako, mbona muogope? Eh? So, si tuko poa, mimi naitwa Levyne.
Yes. Ehe.
So, mimi hufanyanga kitu fulani inaitwa loyalty test.
Okay.
Ushasikia mali?
Fafanua kidogo.
Okay, loyalty test ni ile ya kuangalia wapenzi wawili kuona like kama wako loyal to each other ama wanadanganyana.
Mhm. Ehe. Okay.
So, yeah, so Diana alichukua namba yangu akaniambia kwamba nikuje na ningetaka kufanyia a loyalty test.
Ehe. Mm.
Nataka kujua kama mnapendana zaidi.
Na chief ni mtu anaweza kudanganya kweli? Kwanza ma chief. Chief anaweza danganya kweli?
Ah, si eti unaweza danganya, ni ile like tunataka tu confirm tujue.
Nataka confirm.
Yeah.
Haya, confirm.
Hmm?
Confirm. Ah, hapana.
Eh?
Hapana. Simu na kwanza mmemtoa wapi? Umemtoa wapi na mimi nimemwacha kwa nyumba?
Ah, si nimekuambia yeye alinipigia simu, after kunipigia simu ndio akaniambia like nikuje nikufanyie this loyalty test tuone venye inaenda.
Eh.
Si kitu ingine.
Hapana.
Nguo ikae white, lakini imefunika huko. Eh.
Nilikuwa nakupata na reaction.
Oh, okay. Yeah, so alikuwa anataka kujua kama unampenda ama haumpendi. Hicho ndio kitu ndio maana akanileta hapa hivi, si kitu kingine.
Kwanza mmepatana wapi? Mimi nimekuacha kwa nyumba nikileta gari kuoshwa hapa. Mmepatana wapi na watu ya media? Mmepatana wapi nao?
Mimi nilimpigia simu kabla upasue.
Na mbona huku niuliza kwa mbona tu huku niambia tuongee tumalize?
Okay.
Hutaki,
Sitaki namna gani?
hutaki kunisikiza.
Ah, mimi huku niambia hata asubuhi hata nikitoa nikileta gari ujibu.
Nilikwambia jana, nilikwambia jana, nilikwambia.
Unajua uache mchezo.
Eh,
Uache hii mchezo yako hii.
Okay. Si hatuna shida yoyote.
Ah, wewe kwanza wewe umetoka wapi Nairobi?
Okay, mimi natoka tu hapa Nairobi.
Mimi nafanyanga this loyalty test. So yeye alichukua namba yako, yani namba yangu, akanipatia namba yako, akaniambia kwamba alikuwa anataka tumfanyie. So mimi kurealize tunatoka karibu, akaniambia kwamba nikuje to meet pamoja, tusanitize pamoja, tujue kunaenda vipi.
Mambo ya simu achaneni nayo. Mambo ya simu achaneni nayo.
Peana simu, peana simu, peana simu tujue kama ni ukweli.
Tumia utafiti ingine, wachana na simu, wachana na No, unajua chifu aongeleshi venye unaongeleshwa hivyo.
Utafanya nini? Si ulinitoa shule
Chifu aongeleshi yangu ni yangu na yako ni yetu.
Okay.
yetu.
Hapana, nataka kuleta mchezo hapa. Kwanza wewe unieleze kwa nini ulitafuta namba ya huyu kijana.
Wewe hata kwanza. Nilitafuta ndio nijue kama ni ukweli. Juu niliambiwa na ule mama mwingine kuna msichana mwingine.
No, si, no, msichana mwingine wewe umaipata yeye.
Okay, chief, acha nikuulizie, si kwa ubaya.
Nataka kujua.
Uliza mimi.
Huyu ni bibi yako, si ndio?
Yeah.
Mmekaa naye kwa miaka mingapi? Ama kwa mingapi, miezi mingapi ama miaka mingapi?
Tume miaka 3.
Miaka 3.
Eh.
Ni bibi yako, si ndio?
Eh.
Anasema kwamba mimba alipata akiwa class 7, akaacha shule mkuja kukaa na yeye. Ni ukweli ama ni uongo? Na nasikia ni kwamba vile alikuwa ameniambia ulazimishi uweze kumuoa. Mwanzo ulikuwa umempatia mimba akiwa shule. Ni uongo ama ni nini? Ama ni ukweli? Hata mimi nashindwa, okay, wacha nisiongee vibaya. Eh? So me the thing nataka tufanye ni anataka kusanitize, anataka kujua kama unampenda. Juu anasema nakupenda. Angetaka kwamba hadi ako na mtoto wako. Angetaka kujua je, wewe unampenda?
Mimi nampenda, nampenda tena sana kama bibi yangu. Na yeye kama ananipenda pia, yeye asisikie maneno ati anaambiwa, angoje nimletee huyo msichana mwenye anasema kwa nyumba ati aniambie ati nimeleta msichana.
Hapana, hapana, leta simu tuone.
Tafadhali, tafadhali msianze kubishana tafadhali.
Leta simu tuone.
Msibishane. Mimi sijakuja hapo ubishi. Mimi nakuja, ndio maana nimekuapproach kwa uzuri. Nimekuambia mambo like nimekuja na bibi yako hapa.
Eh.
Like angetaka kujua wewe unampenda ama haumpendi. Hivyo tu ndio kitu peke yake.
Mimi nampenda.
Eh?
Nampenda, endeni, nampenda.
Si tuende.
Si tu
Peana simu ndio tujue. Kama unakataa na simu basi ni ukweli uko na mtu mwingine.
Mambo ya simu achana nayo. Mambo ya simu achana nayo.
Nionyeshe, nionyeshe.
Simu haikukuja kwenyu kukutoa kwenyu.
Nionyeshe simu. Leta hiyo simu kwanza tuone. Ukikataa na simu, leta simu.
Simu ndio ilikuwa.
Leta simu.
Mambo ya simu achana nayo.
msitaki msianze kubishana tafadhali.
Mambo ya simu achana nayo. Wachana na mambo ya simu kabisa. Hiyo maneno yaenda, tutarudi kuongea kwa nyumba.
Una nani? Mimi hata nini, ukikataa kuleta hiyo simu naenda kutafuta bwana mwingine huko anioe.
Kwanza umeshatafuta na unasema kuenda kutafuta.
Mgani?
Na huyu?
Mimi nimekuja kufanya loyalty test.
Huyu si bwana.
Mimi si bwana, mimi nimekuja kufanya loyalty test hapa.
Hala?
Si kitu kingine.
Mambo.
Huyu ako na bibi yake.
Yeah, mimi nimekuja kufanya loyalty test.
Ati ukitoka nikikataa unafanya nini?
Juu hata unipeangi pesa ya chakula.
Na unakulanga.
Natumia. Hapana, sikulangi.
Ukulangi na unaishi aje?
Sinaishi juu majirani wananipeanga chakula.
Ona majirani wajai niambia nilishe bibi kwa sababu majirani hawezi kunyamaza. Jirani ndio anaongea.
Juu wewe,
Kama wanakuambia ati niko na msichana, watakosa kuongea ati na nakosa kupewa chakula.
juu wewe una ukuangi, nendanga kutembelelea hao mabibi zako wengine.
So chief, hiyo tupunguze muda na wakati.
Yes.
Mimi ningetaka kuwafanyia this thing. Yeye anataka kujua, wewe kitu peke yake unataka kuangalia ni simu yake. Peke yake tu hivyo, peke yake ndio unataka kuangalia.
Nijue kama ni ukweli ama ni uongo.
Yeye tu kitu anataka peke yake, ndio maana tukakuja hapa. Mimi sijakuja kwa nia yote mbaya ama kitu kingine. Yeye tu alikuwa anataka kuangalia tu simu yako ajue, ndio maana akakuja hapa. Wewe ulisema wewe ndio ulimwambia tuko hapa unaosha gari.
Mimi sijamwambia hivyo, sijui anajuanga naoshanga hapa. Na venye nilitoka ni kama alisikia naenda kuosha hii gari. Kwa sababu kuna mtu nilipigia simu nikamwambia naenda kuosha gari ndio nikuje tuende mahali fulani.
Sasa Diana itakuwa aje?
Alete simu. Nataka kuona huyo mtu mwenye anampigianga usiku huyo. Nione.
Unajua mimi ni chief. Simu napigiwa wakati wowote.
Najua wewe ni chief. Hapana, uongo.
Mtu ukiwa chief hauhudumii wanaume peke yake, unahudumia kila mtu.
Hakuna. Najua lakini hakuna, kuna hizo zinaitwa aje hizo za kuandika hizo.
Sasa
Text.
Hizo.
wewe unazionanga?
Nikiangalia hakuna.
Same pesa zenye nimesuluhisha kesi mtu akaona ninunulie chai tena ni mbaya.
Hakuna.
Lakini hii mwanamke siku hizi amekuwa namna gani
Kikataa ulete simu. Mbona mtu alete simu?
Sasa ndio maana najaribu kusuluhisha hapa.
Leta simu.
bwana? Mambo ya simu achaneni nayo.
Leta simu.
Hapana. Mambo ya simu achana nayo. Mambo ya simu achana nayo. Sema kitu kingine.
Leta simu, simu, simu.
Nini imekuleta kwanza? Mbona huku niomba simu kwa nyumba?
Juu ungenipea.
Sasa umejuaje hapa ndakupea?
Ulipasua yangu.
Wacha nikuulize, wewe unampatianga simu yako?
Inakaanga hapo lakini hagusangi. Kwa sababu simu yake ni yake na yangu ni yangu.
Hapana, alipasua.
Ulikuwa umetoa wapi ruhusa ya kuongea na mwanaume mbele yangu?
Sasa wewe wenye unaongeanga na wanawake,
No, mimi chief nakuanga nikisuluhisha maneno.
Wewe wenye unaongeanga na wanawake, mimi nasikianga nikiongea.
Hii msichana hivi mwanamke amekuwa na mwanamke.
Nataka simu.
So, okay, mimi ningependa tafadhali tusuluhishe hiki kitu mbio mbio. Just kama wewe unajiamini.
Mimi najiamini.
Si ndio?
Kama unajiamini basi leta simu.
Wewe unajiamini, si ndio? Then mpatie simu yako tuangalie, afu tumeangalia tuangalie na yake.
Leta simu.
Mimi nitoke tu zangu niende penye nimetoka. Sina kitu kingine.
Haya, yeye apeane yake.
Yangu si ulipasua, alipasua sasa napeana nini?
Hata mimi yangu.
Ulikuwa ulipasua simu?
Na ilikuanga na namba 3. Ya mama yangu yake.
Ni ukweli ulipasua simu yake. Sema tu ukweli, ulipasua simu yake.
Mimi sikupasua simu yake. Sikupasua simu yake. Ameficha yake so that mkuje mchunguze yake.
Sina, si nilikuonesha huko.
Kuna simu amenionyesha imepasuka vibaya sana.
So amepasua ndio msiangalie makosa.
Sasa sikia.
Amepasua ndio msiangalie makosa.
Iko na namba 3 ya mama yangu, ya baba yangu na yake. Na amepasua.
Sasa ya huyu namba 3 na ya huyu ilikuwa namba 3 ya huyu ilitoka wapi?
Si yake, sikiza, sikiza.
Huyu mwanamke mimi namjua mzuri.
Wewe leta simu wewe.
Ah, cheki, cheki.
Ona huyu.
Cheki, msianze kupigana tafadhali. Wacha tufanye hichi kitu kwa njia iko mzuri. Mimi sitaki tuanze kuleta violence hapa. Ni either tuangalie mbio mbio tumalize na ishe hivyo. Sawa?
Alete simu tuangalie.
So, chief, si kwa ubaya.
Ni hivyo hii.
Mimi nakuomba tu kwa uzuri tafadhali. Wale tu simu yako, atoke tu. Ukiangalia simu yake upata kwa vizuri. Utatoka hapo ukiwa vizuri.
Nitaenda.
Kwa nini umepasua simu yako?
Si wewe ndio ulipasua haja.
Hapana. Huyu mwanamke amejua ndio anakuja kufanya maneno ya simu ndiye akapasua simu alafu akuja asema anataka yangu. Juu ndio tusione yake.
Aya, twende ukachukue line tuweke kwa hii simu ya huyu tuone kama kuna nini atapata kitu.
Okay, so mwache tu niwarahisishie. Sawa? Fanya hivi. Leta tu simu yako, aangalie tu. Hiyo ndio maana, hiyo ndio kitu amefanya. Unajua, acha nikwambie.
Sasa tuelewane na usipopata makosa ndani. Mimi nataka nijiamulie. Usipopata makosa ndani kwa sababu umechezea chief, ama chief. Unaenda kuleta mzazi saa hii. Hapana, nataka kuleta mchezo hapa. Shika.
Weka pin, weka password.
Usiniharakishe.
Eka.
So aki tafadhali Diana, sitaki tuanze kubishana. Kama amekubali kupeana simu yake, tafadhali kaa tu mpole, tuangalie, tujue ni aje. Sawa? Sawa. Wacha nikuulize, ukipata ako fresh, ana kitu chochote kibaya, utaishia hapo ama utaendelea kumfuata, ama utaendelea kumdoubt?
Nitanyamaza.
Unaenda kuleta mzazi, unaenda kuleta mzazi.
Utanyamaza na itaisha hivyo.
Huwezi kutaka kuchezea mtu mkubwa namna hii.
So chief, the thing is nashukuru sana kwa kuamua kupeana simu. Sawa? And I respect you for that. Sawa? So the thing is, mimi nitaingia kwa call log, ataingia kwa call log, niingie kwa messages, niingie na kwa WhatsApp.
Ingia.
Sawa? Mimi sina kitu kingine, mimi sina ubaya kabisa. Sawa?
Ingia. Na tunaweka baada ya hapo tunaweka laini yake hapa.
Sawa. Ingia kwa call log. Tunaona kuna Afande Mike,
Hakuna makosa hapo, hakuna makosa hata ukiona.
hapa kuna Father.
Hakuna makosa.
Bana, hapo hapo toka hapo tuende kwa message.
Aki tafadhali, tafadhali, tafadhali. Wacha tu niangalie, naelewa. Wacha niangalie.
Hapo utapata kitu, amesave namba za wanaume.
Wacha tu niangalie. Wacha niangalie hapa, nipitie polepole alafu ndo tumalize. Sawa? Nitapitia kote.
Sijawahi mwanamke anachezea chief tu ovyo ovyo ati kwa sababu ni bwana yake.
Mimi sina ubaya. Sawa? Hmm? Sina ubaya. Sawa chief?
Angalia, nimekupatia simu na nimetoa hiyo.
Sawa, kuna mambo hapa naona nikaa kuna kitu chochote na namba ziko hapa ni kama zimepigwa hazijaseviwa. Acha niingie kwa messages. Safaricom, M-Pesa, M-Pesa, M-Pesa. Nazingia kwa WhatsApp yako.
Ingia.
Umeona, umeangalia hapo kote, umeona iko sawa. Call log umesema nisiangalie hata nisiangalie. Messages umeona hakuna messages hapo. Sawa? Na tafadhali usikuange na doubts kwa mwanaume kama unampenda.
Weka tuone.
Wewe umesema message.
Nifungulie WhatsApp.
Weka hapo kwa WhatsApp, hapo penye unakataa
Umesema message hakuna kitu. Lakini mwanamke anakaa namna gani?
Sawa,
kuweka,
Hii
sawa, sawa.
hapo penye unakataa kufungua.
mwanamke anakaa na
Check.
wameangalia ile vitu umetaka hakuna.
Fungua, fungua. Fungua, fungua.
Utaenda kuleta mzazi, sikudanganyi.
Mbona hapo hutaki kufungua?
Unaenda kuleta mzazi.
Sawa, tafadhali, tafadhali tulia, tulia tuangalie.
Fungua.
Hii mwanamke namna gani?
Ni wako.
Sawa, ndio hii, fungua WhatsApp yako, umeweka nini? Pattern. So guys,
Shika bwana.
Niangalie, naanza, unajua mimi searching majina kama babe, honey, darling, alafu tunaangalia, sawa?
Eh, hizo hiyo hiyo.
Acha niangalie, naanza na babe.
Ndio hii.
Sawa. Hii ndio namba ulikuwa unataka? Okay.
Hapana, hii jina hii baby, baby, hii baby.
Kuna mtu hapo umeita baby na umemsave Grace. Kuna
Unajua
Eh, hii baby Grace.
babe umemsave, umemuita baby hapa. Kwanza acha nifungue. Mwambia baby nakupenda, ukuje kwa office kesho unione.
Eh, huyo huyo.
Ni Grace.
huyo sasa huyo sasa ni bwana yake alikuwa anaambia yeye, sio mimi.
Eh, uongo.
Secretary wangu, secretary wangu.
Hapana, hakuna, hakuna.
Secretary ndiye alikuwa anaambia yeye.
Hakuna.
Eh? Si hapana mimi am a chief.
Nilijua tu unanidanganya wewe.
Acha.
Ona hii msichana, yaani unashika chief kwanza huyo jamaa.
Wewe, nilijua tu unanidanganya wewe.
Huyu jamaa.
Cheki.
Hapana vita, hapana vita, hapana vita ya chief bwana.
Chief.
Huyu jamaa namna gani?
Chief.
Tuliza, tuliza, tuliza. Ngoja, hii mwanamke
Check, chief.
Wewe unanidanganya wewe.
Cheki tafadhali.
Unajua mimi
Chief.
Iza cheza chini.
Chief.
Cheza chini,
Cheki.
Chifu wa wasichana, chifu wa
chini.
Cheki.
wasichana.
Cheki.
Cheza chini, cheza chini.
Tulia Diana tafadhali.
Wewe kwanza enda, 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 enda na mwanamke wako, enda, enda na mwanamke wako.
Chief. Chief.
Calm down, calm down.
Tulia, tulia, cheza chini.
Tulia tu.
Cheza chini.
Tuliza, tuliza chief.
Sawa. Chief, tulikuwa tumekuja hapa.
I can even box you.
Acha nikuulize, unataka kugonga mwanamke?
Hapana, hapana.
Unataka kugonga mwanamke na
Usijaribu. Aende, enda, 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 enda.
Cheki.
Kuna sheria, kuna sheria.
Hata nikiuliza by the check.
Nilikuwa ni chifu wa wasichana, ndio.
Wacha niulize guys. Mtu akicheat alafu anataka kugonga mwingine ni kitu poa kweli?
Chifu wa nani?
Ah, hiyo si hiyo si mzuri.
Hiyo si mzuri. Mbona anataka kumgonga sasa?
Hata kama ni chief.
Hiyo nimeambia, hiyo sio maneno yangu mimi.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Hiyo sio maneno yangu mimi.
Alikuja juzi kukutafuta kwa nyumba.
We, kwani wewe ulikuwa una shoot video?
Eh, eh,
Check.
Wewe ulikuwa una shoot, si upeane basi waone.
eh, nilimuona.
Si upeane waone. Hii vitu nimekuambia ni secretary wangu alikuwa anaandika hii vitu.
Secretary, unanga secretary?
Secretary yako kwa ofisi ya chief, wewe acha hujai kuja kwa ofisi yangu na wewe ni bibi yangu.
Hakuna. Please.
Kwenda.
Check, chief, chief tafadhali.
Enda. Enda, kwenda, enda, enda,
Tafadhali.
Amesikia, amesikia amesikia.
kwenda ufanyie huko mchezo yako hiyo.
Amesikia, amesikia.
Sitaki maneno yako tena.
Amesikia.
I am going to marry another one. Wewe kwenda. Sitaki maneno yako.
Si wewe. Hata mimi natafuta bwana.
Another one. Sasa si kuna mtoto wako, mbona uende kumari mwingine?
Nashughulikia. I know the rules and the law that governs the baby. Kwenda. Sitaki maneno yako hiyo.
Chukua simu yako.
Tumemaliza interview yako. Hata wewe enda. Mimi nimekuja kuosha gari, mnanitafuta mpaka penye nimekuja kuosha gari.
Vita kwa boma chief, hapana.
Si mimi sikuwa na ubaya, ni huyu demu ameniita, amesema ni bibi yake anataka kujua.
Hii ni mambo gani hii mnaletea chifu aibu? Nimekuja kuosha gari hapa. Ona wananchi wanaona ati chifu amekuja ku
Aibu wewe mwenyewe, wewe mwenyewe umejaa aibu. Umejaa aibu. Wewe chifu wa wasichana.
Nimesema maneno yako enda. Au wasichana na niko na gari nitakuwa na drive namna hii na wanaona gari na wewe enda.
Uko kazi yako ni kufuata wasichana wa wenyewe.
Sitaki maneno yako hiyo. Mnakuja kunitafuta mpaka mahali nimekuja kuosha gari. Mnaniletea aibu mimi.
But sasa haina shida kama si hao walikuwa hapa around.
Hata gari yenyewe ni ya loan.
Sikuwa nataka kumgonga, naona amebeba mtoto mdogo.
Kwa sababu mmeniletea mchezo. Hiyo ni mchezo.
Si poa, si ndio?
Akamgonga kumekuwa na sheria.
But hata kama ni si ndio area chief, si ndio?
Sheria.
Mbona anataka kugonga bibi yake? Is that a good thing?
Hiyo si
No, ametoa wapi ruhusa ya kunishika shati? Ametoa wapi ruhusa ya kunishika shati?
Lakini
Okay, enyewe hapo hujafanya poa, hujafanya.
Si kwa sababu sijafanya poa, lakini unaendanga ukifuata wasichana wenyewe wakitoka shule.
Sasa hiyo unakuja kunishika shati kwa watu sungeni.
Anangoja wasichana wenyewe huko kwa kichaka huko.
Wewe ulienda ukaambia yako mama yako ama uliambia yako mama yangu?
Wewe si wewe una akili
Uliambia yako baba yangu?
Aish. Sasa umeanza kutusiana tena.
But ni what? Hii ni mambo gani?
Usitusiane tena.
Check, tulia tu tafadhali.
Chief, moto chini, moto chini, cheza chini.
Sawa? Tafadhali tulia. Sawa?
Wewe unacheza na mimi. Unaweza lala ndani saa hii.
sana. Utanilalisha ndani, wewe ni nani? Hata kwanza hata naweza kutoa kwa hiyo kiti ya uchifu hiyo.
Maneno yako sitaki.
Hata una akili, usiwe nifuate, usiwe kuja kwetu.
Ah, siwezi, siwezi. Me I have money. Nalipwa. Enda.
Lakini hujafanya poa.
Hata wewe enda sasa. Wewe hata wewe enda, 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 enda.
Sawa, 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 sawa.
Enda. Enda. Enda.
Sawa.
Enda, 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 enda. Fuata, fuata chupa wewe.
Sawa.
Eh,